Nchini Kenya, Police FC walianza msimu wa mwaka wa 2023-2024 wa ligi kuu ya soka Kenya kwa kusajili sare ya bao 1-1 dhidi ya Tusker kwenye mechi iliyochezwa katika uwanja wa Police Sacco. Polisi walichukua uongozi wa mabao mapema katika dakika ya 19 kupitia bao lake Marvin Nabwire kabla ya Lawrence Luvanda kusawazisha Tusker dakika moja kabla ya mechi hiyo kukamilika. Baada ya raundi ya nne kuchezwa, KCB imesalia kileleni mwa jedwali kwa alama 10 huku Sofapaka, Mathare United na Ulinzi wakisalia bila ushindi baada ya kucheza mechi tatu. Mechi kati ya Kakamega Homeboys na Kariobangi Sharks ilisitishwa jana kutokana na mvua kubwa na inarejelewa leo mida ya saa 7 mchana.
Ni kweli kabisa, nafikiri tulimiliki mpira vizuri katika kipindi cha kwanza, tulitengeza nafasi nyingi sana za kuweza labda kutupatia magoli mengi ambayo angetuhakikishia ushindi hivi leo. Lakini hatukuweza kutumia zile nafasi tulizipoteza katika kipindi cha pili kidogo, mchezo ukawa si mzuri sana, tukawa tunamkaribisha sana mgeni katika kijisanduku chetu, akaanza kutengeza nafasi zake, na basi dakika hizo za kipindi cha mwisho basi tukaweza kuachilia lile goli.
Mtazamaji, Tottenham Hotspur ilinyakua alama 3 baada ya kunyorosha